Na taarifa hiyo, washikadau wa usalama katika kaunti ya Lamu wametoa wito wa kuendelea kuhamasisha vijana dhidi ya kujiunga na makundi yenye msimamo mikali, wakisisitiza kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kudumisha amani na usalama wa eneo hilo. Wakizungumza mjini Mpeketoni katika hafla ya Lamu Youth Outreach Program, washikadau hao wamesema kuwa licha ya kupungua kwa visa vya mashambulizi ya kigaidi, baadhi ya vijana bado wako katika hatari ya kurubuniwa na kujiunga na makundi yenye itikadi potovu. Aidha, wamesisitiza kuwa elimu na uhamasishaji wa jamii ni ngao muhimu dhidi ya misimamo mikali, huku wakihimiza wazazi hususan akina mama kuwalea na kuwaelekeza watoto wao ili kuwakinga dhidi ya ushawishi wa makundi haramu.
Tuna uwezo wa kusema kwa partially Lamu is peaceful, although bado kuna chembe chembe, bado kuna mabaki ya ugaidi. Na ugaidi ukitajwa, ugaidi is a very wide topic which tunaamini security agencies wanafanya kazi yao vizuri sana, lakini vile vile pia sisi tukiwa kama washikadau katika jamii tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hawa vijana bado tumewatoa kwa risk. Ni kweli ugaidi sasa umerudi chini, lakini bado vijana wengi wako at risk ya kuwa radicalized, wako at risk ya kuhusika ama ya kuhusishwa na masuala ya kigaidi.
Mara nyingi vijana huwa hawana shughuli ya kufanya, sasa wanaonelea wajiunge katika mambo ya ugaidi, lakini through the mentorship program inaweza kuonyesha kijana kwamba kuna kitu inaitwa hope. Badala ya kujiunga na ugaidi, unaweza kujishughulisha na kitu fulani na fulani na fulani ili uweze kujiendeleza.
Watakavyoongeleshwa wale vijana wetu watakuwa na akili, watapanuka pia kujua, kujiamini na kujijua kwamba hatustahili kutumia.
Na.